Ushindi ndio huu hapa, umefika nyumbani sasa Arusha kutokea Dar es Salaam.
Tulifurahi mno jamani, tucheze. Yaani ni uhakika kabisa, haina longo longo. PMBet ni yenyewe.
Ni www.pmbet.co.tz.
Bwana Uncle BENI KINYAIYA.
Naam.
Mambo yanaendaje kaka?
Mungu anasaidia alhamdulillah.
Bwana, licha ya matokeo lakini sura haionekani kuwa na huzuni.
Huzuni ipo kama mwana mpenzi wa soka. Naamini Simba imecheza kikubwa. Mimi sina lawama kwa wachezaji, sina lawama kwa timu, sina lawama kwa viongozi, sina lawama kwa mtu yoyote.
Kabisa?
Kuna mtu mmoja tu ndo lawama na yeye na mnamfahamu.
Mbona kama
Ingekuwa najua hoteli alofikia ningerusha sana mawe. Sana.
Nani huyo kaka? Tufungulie kodi.
Unamjua mwenyewe bwana.
Tufungulie kodi kaka. Uwanja ulikuwa na watu wengi leo.
Mido Kisheti yule ambaye alikuwa anaua movie.
Kamara.
Kamara gani bwana? Anyway, tuache masiala. Naamini Simba amecheza kikubwa, ila kwa mechi hii Simba niseme tu wamedhulumiwa. Yaani nachojaribu kusema ni hivyo. Nahisi wamedhulumiwa.
Na mashabiki wengi wanatoka wanamlaumu mwamuzi kwa kile ambacho kinatokea pale ndani.
Yeah, of course, kwani wewe ukuona? Refa unamuona kabisa huyu kama ana kitu. Kwa sababu haiwezekani Simba inapofanya transition, inavyoondoka kwa attack, wewe unabonyeza filimbi za kuua move. Why? Hutaki kutoa advantage. Unasema oh, mimi nimefanywa foul. Sawa, mimi si ndo mwanga, mimi si ndo mwathirika. Nipe advantage, si nimefanywa foul, mpira nao. Niache niondoke. Mbona wale walikuwa wanapewa advantage nyingi sana? Wameshindwa kuzitumia. Cha pili, ukitaka kujua Simba nawapa hongera kwa sababu gani? Ni kwa sababu wamecheza kikubwa. Kwa nini? Mechi ya fainali kucheza almost dakika 30 mkiwa pungufu, ukubwa mkubwa sana.
Dakika 30 kwa sababu
Ukubwa mkubwa sana. Kumbuka yule ni bingwa mtetezi yule. Kucheza naye dakika 30 hajakufunga na mko pungufu. Na bado kuna goli mmezulumiwa, mtu anashindwa kwenda kuangalia VAR ajiridhishe. Anabaki kusikiliza maagizo kutoka huko juu. Kwa VAR wenzake. Kwa nini hutaki kwenda kuhakiki kwenye macho yako kwamba ujue kwamba okay, hii cross ndizi ilopigwa la wa nani Mukwala alivyoichungulia, je, ni kweli ni? Mbona kule kwa Kapombe, mbona kwa Kapombe alifanya maamuzi haraka sana?
Kwa hiyo ina maana wachezaji wa Simba hawana cha kulaumiwa.
Silaumu Simba, silaumu timu, benchi la ufundi, silaumu viongozi, yani silaumu, sina lawama ya Simba. Wamecheza kikubwa sana.
Bwana, shukrani kaka Beni.
Wanastahili kikubwa kuliko hicho walichokipata leo.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.